Twende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Nataka nisome Mathayo 22 mstari wa 34 mpaka 40, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo. Matthew chapter 22, I'm reading verse 34 mpaka 40, na Bwana ataenda kutubariki. Amen. Matthew 22 34 to 40, na tutaendelea. Leo nataka nizungumze juu ya upendo, juu ya upendo. Maandiko inasema the scribes, which is the first commandment of all. But when the Pharisees heard that he had silenced the Sadducees, they gathered together. That is verse 34. Then one of them, a lawyer, asked him a question, testing him, saying, "Teacher, which is the great commandment in the law?" Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. And the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets." Nataka nisome tena kuanzia 37 kwa Kiswahili. Yesu akamjibu, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa wema wako na fadhili zako za milele. Asante kwa neno tumesoma pamoja. Tunaomba tunapoenenda na kutafakari na kufundishana kupitia kwa haya maandiko, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa ni zako na utukufu, kwa jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Leo nimesema nataka nizungumze juu ya upendo ambao ni upendo ni mambo tunayoyajua sana. Kila mmoja wetu anajua upendo ni nini na ame experience kupendwa na ame experience pia kutokupendwa. Upendo ni sehemu ya maisha yetu. Hata watoto wachanga wanajua upendo na wanajua hata kabla hawajazaliwa. Mtoto ambaye anayependwa huwa anajua akiwa tumboni. Mtoto ambaye anayechukiwa huwa anajua hata akiwa tumboni. Wazazi wale wanalalamika wakibeba mimba, wanasema huyu amekuja wakati ambapo sikukuwa tayari na sijui nitamfanya nini, nitamtupa ama nitamuua ama nitafanya nini. Mtoto anasikia tu na anashangaa vile ambavyo anachukiwa na mzazi wake. Na mtoto kama huyo akija akizaliwa, huwa anapitia kipindi ambacho ni cha kuishi maisha ya chuki. Anakuwa ni kama anachukia wazazi na wanakuwa ni mtoto wa shida, kwa sababu alianza kuchukiwa akiwa tumboni. Na sisi tunajua ya kwamba tunafurahi wakati ambapo tunapendwa. Upendo ni muhimu sana katika maisha yetu. In fact, hatuwezi kuishi bila upendo. Kila mmoja anataka mtu wa kumpenda na mtu wa karibu. Watoto wanataka wapendwe na wazazi, wazazi wanataka wapendwe na watoto, mke anataka apendwe na mme wake, na mme anataka apendwe na mke wake. Ni upendo tu ambao mara kwa mara ndio unaotusababisha tukaweze kuishi maisha iliyokamilika. Pasipo na upendo panakuwa na shida katika maisha yetu, na ndio nataka Bwana atusaidie mchana huu wa leo, ikiwezekana tukaweze kujifundisha mambo madogo madogo Juu ya upendo, na naamini ya kwamba tukifanya hivyo tutaenda kujua ni kwa nini ambao upendo ni muhimu sana katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambao ni muhimu kuelewa ni mahali ambapo upendo unatoka. Mahali ambapo upendo unatoka kulingana na neno la Mungu, naposoma Yohana wa kwanza 4:7 ni kwamba upendo unatoka kwa Mungu. Upendo unatoka kwa Mungu ni mojawapo la tunda la kiroho, fruits of the spirit ni mojawapo, in fact ni tunda la kwanza katika upendo ambao ni upendo wa ambao tunaozungumzia, ndio tunda la kwanza ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na upendo ni muhimu sana, ni muhimu kwa sababu maandiko inasema katika sehemu nyingine tunaposoma ni kwamba upendo unapotoka kwa Mungu, maandiko inasema katika sehemu nyingine ya kwamba Mungu wetu pia ni upendo. Mahali palio na upendo, Mungu yuko mahali hapo. Kwa hivyo upendo kulingana na hiyo kifungu sehemu ambayo tumetaja unatoka kwa Mungu. Kuna sehemu nyingine ambayo inazungumza inasema ya kwamba Mungu ni upendo, na kwa sababu Mungu ni upendo, wale ambao wanaokaa ndani ya upendo wanakaa ndani ya Mungu. Na hapo ni hiyo kitabu cha kwanza cha Yohana 4:16. Na sehemu nyingine inasema ya kwamba upendo ni fruit of the spirit, ni tunda la kiroho, tunda ambalo linapeanwa. Hapo tuko kwa Galatia 5:22. Na jambo lingine ambao tunataka tutaje ya kwamba iko katika Timotheo wa pili 1:7 ya kwamba Mungu ametupatia roho ya upendo. Roho ya upendo inatoka kwa Mungu ambao ndiye ametupatia. Na ni jambo mzuri ambao tunaweza kujua ya kwamba si kwa nguvu zetu, ni kipawa. Upendo ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na upendo ikiwa ni kipawa, wakati ambapo tunaupata tunautunza. Upendo unatunzwa hata kwa wale ambao wameingia katika mahali ambapo wanafurahia upendo. Kama upendo wa mke na mume, ni lazima utunzwe ndio ukaweze kuendelea na kukua na kusustain hiyo ndoa. Mmoja alisema kwamba upendo upaliliwa, kitu ambacho kinapaliliwa kinaondolewa, ile ni ile uchafu wa shambani, naondolewa ukae vizuri. Kwa hivyo upendo unatiwa nguvu, unatiwa nguvu, unapaliliwa. Upendo unatiwa nguvu ukaweze kusimama na ukaweze kuendelea. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu upendo unatoka kwake, upendo unatoka kwake, na ukitoka kwake unatusaidia katika maisha yetu. Kwa hivyo source ya upendo ni Mungu mwenyewe ndiye anayepeana, na tukipewa tunastahili pia kuweza kuhudumisha. Na jambo lingine ambao tunaweza kujua wale ambao hawana ule upendo wa Mungu, wale ambao hawana ule upendo wa Mungu, ile wanafanya ni kwamba wanaufanyia kazi. Upendo ambao utoki kwa Mungu unafanyiwa kazi, unatafutwa kwa njia ambazo ni za kiulimwengu. Haleluya, unafanyiwa kazi. They labor for it. Haleluya, they pay a price for it. Watu ambao wana Mungu, lakini sisi tunapata bure. Ndio unasikia ya kwamba kuna mwimbaji, nakumbuka nikiwa kijana, alikuwa anaimba ni upendo gani huu wa mwisho wa mwezi. Huo ni upendo wa kufanyiwa kazi, upendo wa kutafutwa na vitu vya hapa ulimwenguni. Lakini kwa wale ambao wanajua Mungu wao, Mungu ndiye anayepeana upendo katika maisha yetu. Jambo lingine ambao nataka nitaje ni kwamba ni mambo gani ambao Mungu ametutendea kupitia kwa upendo. Ni mambo gani ambao ametenda kupitia kwa upendo wake? Maandiko inasema yeye Mungu alitupenda kabla ya misingi ya ulimwengu.
Alitupenda kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu alitupenda sana, na kwa sababu alitupenda sana, kuna mambo ametutendea kwa sababu ya upendo wake ambao ni mengi sana, siwezi kuyataja yote, lakini nitataja machache. Kisoma katika hiyo hiyo Yohana wa kwanza 4:9, maandiko inasema Mungu alimtuma mwana wake wa pekee kwa ajili ya upendo aliyotupenda. Haleluya! Akatuma Mwokozi, mtoto wake wa kipekee. Sisi ambao tuko hapa tunajua watoto si mambo ya kupeana hivi hivi. Watoto si wa kupeana hasa waende mahali wakateseke. Hata ukiwa na 10, hakuna mtu ambaye utamruhusu akamate hata mmoja, utakuwa unatetea kama ndiye mtoto wa pekee. Lakini Mungu alipeana mtoto wake wa pekee kwa ajili yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo mkuu alio nao kwa ajili ya maisha yetu. Jambo lingine ambalo ametutendea iko kwa Warumi 5:8, ya kwamba wakati ambapo tuliokuwa wenye dhambi, watu ambao walikuwa hawapendezi hata kidogo, watu ambao ni wachafu, watu ambao hawana matumaini, kwa sababu ya upendo wa Mungu juu ya maisha yetu, alimtuma mwanawe Yesu Kristo akaja akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu akaja akafa msalabani. Jambo lingine ni ile ambayo liko katika Yohana 3:16. Maandiko inasema kwa sababu aliupenda ulimwengu kabisa, alipeana mwana wake wa pekee akaja akafa msalabani kwa ajili yetu. Hapo katika Yohana 15:13 maandiko inazungumzia jinsi ya upendo mkuu wa Yesu Kristo akiwa ni Mungu katika maisha yetu, ya kwamba yeye mwenyewe alijipeana akafa kwa ajili yetu. Hiyo ni upendo wa ajabu. Mtu ambaye anayekupenda mpaka anajipeana maisha yake kwa ajili yako. Haleluya! Anajipeana maisha yake, anakufa kwa ajili yako. Amen. Anakufa kwa ajili yako. Huo ni upendo wa ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Sio ule upendo wa, najua watu wamekufa kwa njia nyingi, lakini hawawezi kuwa wamekufa kama Yesu. Kuna watu ambao wanasema wewe ukinikataa nitajiua, na wanajiua, wanajiua, anajiua hadi kwa sababu amekataliwa na msichana ama ni mke ama ni mume, unakuta amehang mahali kwa mti. Haleluya. Na shangaa sasa hii ni kisirani gani? Haleluya. Kisirani. Na viko, nakumbuka nikiwa kijana kuna jamaa alikuwa anapiga gita na siku moja akasikika akiimba akipita. Haleluya. Akipita yani amekataliwa na akaenda akajiua. Asubuhi akakutwa amehang kwenye nyumba yake. Ati kwa sababu amefanya nini? Ati amekataliwa. Amekataliwa. Sio upendo huo. Haleluya. Huo ni upendo tofauti ambao Yesu alijipeana. Amen. Akajipeana, akafa kwa sababu ya generations and generations to come, kwa sababu tayari tulikuwa ndani yake. Sawa sawa. Akajipeana yeye mwenyewe akafa. Akauliza, ni rafiki gani aliye kama yeye ambaye anakufa kwa ajili ya watu wake? Haleluya. Jambo lingine ambalo limefanyika ni kwamba maandiko inasema ya kwamba alitupenda mno kiwango cha kwamba sisi ambao ni watoto ambao tumezaliwa kiroho tukaitwa watoto wa Mungu. Yaani ametupenda mpaka akatusababisha tukawa watoto wa Mungu. Hiyo ni upendo wa ajabu. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wa Mungu ambaye ameweka katika maisha yako. Upendo wa Mungu, upendo wa ajabu. Haleluya. Upendo wa ajabu Mungu ambaye amefanya katika maisha yetu. Na kwa sababu ya hiyo, taka Bwana atusaidie tukaelewe vile ambavyo anavyotupenda katika maisha yetu. Na jambo lingine ambao limetendeka kwa sababu ya upendo wake ambao ameweka juu ya maisha yetu, kulingana na ile sehemu ambao tumesoma ya maandiko, kuna jambo moja Mungu alitaka na sisi tufanye.
Alisema sisi tupendane. Alisema sisi tupendane. Mungu wetu anashangaa sana wale wanadamu ambao amewaumba na akawatendea mambo makubwa na makuu na kwa njia ya upendo. Akapeana mwana wake wa pekee, akawapatia vyote ambavyo vionekanavyo. Unajua vitu vyote unavyoviona viliumbwa kwa ajili yako. Milima ya kupendeza. Imagine kama ulimwengu ungekuwa flat kabisa, unashangaa. Unaweza kushangaa sana. Kauliza, na milima iko wapi? Hasa sisi ambao tumezoea kuona milima. Tulienda nchi moja na mke wangu, na kitu ya kwanza ilinishangaza, niliangalia nikapiga macho round yote, sikuona mlima hata mmoja. Nikashangaa milima iko wapi? Haleluya! Kukawa hakuna mlima wowote wa kuonekana. Na sisi huko tunaona ni kitu ya kawaida kwa sababu tumezingirwa na milima. Mungu ameweka vitu vya kupendeza kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kaweka milima, akaweka mabonde, akaweka maji, akaweka samaki ndani, akaweka wanyama katika huko kule savana, katika misitu, vitu vya kupendeza vinatoa watu mbali kuja viona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Na hiyo haikutosha, maandiko inasema wewe mwenyewe amekuumba kwa mfano wake. Yaani sura yako ni sura ya Mungu, matendo yako ni matendo ya Mungu, mawazo yako ni mawazo ya Mungu. Alikuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe, akasema hii sura nataka, hii sura yangu nataka iwe kwa mwanadamu. Hiyo ni upendo wa ajabu. Tunajua wanadamu kawaida hawapendani. Ukiona mmoja ambaye hako na sura inakaa kama yako ama imezidi ile yako, unaanza kumchukia, ati amekuwa mrembo, anafikiria amekuwa yeye ni mrembo zaidi. Ni kwa sababu tu umeona ako na kakitu kidogo ambao kanapita kuzidi yako. Lakini Mungu hakuwa hivyo, alituweka kiwango chake. Haleluya, katuweka kiwango chake. Hakuwa na shida ati tutakuwa tumerembeka zaidi. Hapana. Haleluya, haleluya, katuweka kiwango chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Na akasema hivi, akapeana command, akasema ni lazima sisi na sisi tukaweze kupendana, tukaweze kupendana. Ukapende ndugu yako, kapende jirani yako vile ambavyo unavyojipenda wewe mwenyewe. Na nimekuja kujua upendo si kitu ya rahisi, ni kitu ambacho ni ngumu. Haleluya, ni ngumu, hasa wakati ambapo inalazimika upende mtu ambaye apendeki. Sio watu wote ambao wanapendeka, wengine hawapendeki. Mtu ambaye anakuwa ni kisirani kabisa, vile ambavyo unajaribu kumpenda ndivyo anastahili, anaendelea kuwa mbaya kabisa, anakuwa ni tera, anakuwa ni shida. Kumbuka wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi mahali na nikawa bosi wangu najaribu anipende, lakini we apendeki kabisa bwana, na shida shida kila asubuhi napitia kanisani na naweka magoti chini, naomba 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 kusiwe na shida na yeye. Nikifika kazini, jambo la kwanza inakuwa ni nini? Haleluya, nakuwa ajenda ya kwanza, na hakuna makosa yote nimekosa, hapendezi, hapendeki. Haleluya. Na nikaendelea na kuomba, nikaendelea na kuomba, nikaendelea na kuomba. Haleluya, mpaka mabadiliko siku moja yakapatikana, upendo wa Mungu ukapatikana katika yangu yeye na mimi. Akaanza kunielewa na akaanza kunitegemea kama mtumishi wa Mungu, na akaanza kulazimisha maombi hapo kazini. Alikuwa analazimisha, hajui Muislamu, hajui Muhindu, hajui nani, anasema let us go for prayers kila asubuhi. Na kwa sababu yeye ndiye boss, kila mtu anatoa the line. Haleluya, tunaenda tunaomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo upendo huko hauna mpaka. Haleluya, hauna mipaka. Upendo ukiingia mahali, watu wote wanakuwa sawa sawa. Kunakuwa hakuna Muislamu, kunakuwa hakuna Muhindu, kunakuwa hakuna Mkristo, kunakuwa hakuna Myahudi, kunakuwa hakuna Msamaria, hakuna Myunani. Wote wanakuwa ni kitu kimoja.
Na hiyo ndio Mungu ambaye anataka tukue. Anataka tuwe na upendo ili tukue kitu kimoja. Tuwe ni watu ambao wanaongea na sauti moja. Tuwe ni watu ambao wanaopendana, watu ambao wanaishi maisha ya kiungu, kwa sababu Mungu wetu, ikiwa Mungu wetu mwenyewe ni upendo na sisi tumeumbwa kwa sura yake, sisi ambao tunaoishi tunastahili kuwa na upendo kama upendo wa Mungu. Tunastahili kuwa na sura ya Mungu ya upendo. Tunastahili kuwa na sura ya Mungu ya kubebeana mizigo na kuvumiliana, kwa sababu tulifananishwa na yeye kabla ya misingi ya ulimwengu. Tukiumbwa tulikuwa tayari tumewekwa uungu ndani yetu, tumefananishwa na Mungu mwenyewe. Na kwa sababu ya hiyo maandiko inasema halitucommand tukaweze kupendana. Ukisoma Yohana 13 mstari wa 24 alisema, "New commandment I give you, that you love one another." It is a command. Ametucommand tupendane. Anataka tupendane, si kwamba tuna ni kwa sababu tu ya kwamba tuna feel ya kama tunaweza kupendana, lakini anahimiza ya kwamba tupendane. Haleluya, tupendane. Pende jirani yako kama vile unavyojipenda. Vile unavyojipenda. Na hiyo si rahisi, si ni sawa sawa? Imagine kumpenda jirani, kuna a lot of sacrifices. For example, akuje jioni na wewe uko na unga, kaunga ambako nika kupika kaugali kidogo ukule na watoto wako, na mafuta kidogo tu ya jioni hiyo, na jirani yako akuje akwambie, sasa nimekuja niko na shida, kule kwangu watoto hawana chakula. Haleluya, haleluya. Na uko na yako kaunga kadogo, na hiyo na maandiko inasema pende jirani yako vile unavyojipenda. Utafanya nini na yako kaunga? Kawezi kugawanyika, akawezi hata mkipika hapo hakatoshi. Utafanya namna gani? Haleluya, haleluya. Si ni challenge za upendo hiyo? Si ni challenge ya upendo? Tapeana ama utafanya nini? Utafanya nini? Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elija. Maandiko inasema siku moja alienda kwa mjane, akaenda akamtembelea na akamwambia amtengenezee chapo kamkate. Sijui, nafikiri ilikuwa ni kachapati ama ilikuwa ni nini? Ha? Ilikuwa ni kachapati? Kamkate. Si ni kachapo tu. Ama mimi nikija kwako nitasema chapati, hata sitahangaika ati nitasema nini na nini. Haleluya. Akatengenezewa chapati. Kawa unga ni hiyo na mafuta ni hiyo. Wakila na Samaria kuna njaa ile kali. Watu walikuwa wanakula kichwa ya punda, wanakula mavi ya ndege. Haleluya. Wakafika mahali wakaanza kula watoto, kulikuwa na njaa, ukame. Amen. Akasema sasa hiyo ilikuwa ni ile inaitwa ile final. Hii tukila tu sasa na sisi tutaliwa, tutakuwa hatuna mifupa kwa sababu hakuna mahali watapata chakula. Na maandiko inasema mjane halitii, akaenda akampikia, lakini Bwana akawawezesha wakala, hawakuwa na njaa. Kipindi chote hicho cha njaa chakula haikuisha kwenye hiyo boma. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitimiza commandment ya upendo, upendo ambao ni wa kupenda jirani yako jinsi ambavyo unavyojipenda. Shetani ametukamata na vitu vidogo sana, anakutukamata ili tusiweze kutii hii amri ya upendo. Tunashikilia vitu vidogo ambavyo haviwezi kutusaidia katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubinafsi ambao shetani ameweka katika maisha yetu. Ameweka ubinafsi wa kujipenda. Tunaona kile ambacho tuko nacho hakitoshi watu wawili, kinatosha mtu mmoja. Kile ambacho uko nacho unaona ni chako tu, na utang'ang'ana nacho na unakaa nacho. Kuna watu ambao nguo zao zinaozea kwenye kabati, nguo zimerundikana hapo, zimeshikwa na wadudu, zimeshikwa na sura nyingine, na najua tu hahitaji hizo.
Nguo hata hazimtoshi, ni za kitambo. Mungu amemsaidia, amenenepa, amekuwa na mwili mkubwa, lakini anaweka viskati ambavyo alikuwa anasoma nazo katika mashule ya secondary school, bado viko pale. Vinguo alivaa wakati wa harusi miaka 20 iliyopita, miaka 30, bado anaweka pale. Viatu ambavyo ni vya kitambo bado anaweka pale, anaweka na watu wanatembea wakiwa hawana nguo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubinafsi. Anajua vihitaji, lakini anazitafutia nafasi ya kuweka, kama yule mke wa Marcos. Haleluya! Mama mmoja nilisikia alikuwa na vyumba vya kuweka viatu, akiona kiatu tu ananunua. Tamaa, tamaa, alikuwa anaitwa Tamaa, mke wa tamaa, kila kitu ni chake na anabandika hapa. Na huko Philippines watu wanatembea bila nguo, bila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupungukiwa na upendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajiwekea tu, unajiwekea. Mtu anaweza pitia hapo kwako nyumbani akiwa na njaa, hata maji ya kukunywa hawezi pata. Haleluya. Nasema sasa maji ni nani ataendea tena kisimani? Na mtu akona kiu, akona kiu. Haleluya. Hadi hata maji ile Mungu ambaye amepeana bure, unaona ni kazi kumpatia mwenzako. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupungukiwa na upendo. Upendo ukiwa hauko inakuwa ni shida, lakini maandiko inasema tupende jirani zetu vile ambavyo tunavyojipenda sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe, vile ambavyo tunavyojipenda, kujipenda sisi wenyewe. Mimi najipenda. Haleluya, haleluya. Mimi najipenda kiwango kingine cha juu sana, sawa sawa, kwa sababu kujipenda si dhambi, si ni sawa? Si ni sawa? Lakini pia nastahili kupenda jirani yangu kwa kiwango hicho hicho ninajipenda, si ni sawa? Kama unapenda vitu vizuri, pia pendea jirani yako vitu vizuri. Shida moja tunakuwa nayo hasa sisi wa Afrika ni kwa sababu tunataka sisi tujipendee vitu vizuri na tutaki kupendea jirani yetu. Haleluya! Kisikia amenunua kagari unasema ai, hati nini amenunua kagari, na huyo si ataendelea tukiwa hapa? Kwani ulikuwa unataka aendelee ukiwa wapi? Haleluya! Sio mshukuru Mungu useme Bwana ni asante, gari imekuja karibu, hata nikiwa na shida najua kuna jirani yako na gari karibu ya kunisaidia. Si ni sawa? Nasema sasa, Bwana, kwa nini umempatia gari ya miguu minne ama ni miguu mingapi? Si ungempatia ile ambayo ni four wheel drive. Haleluya! Iwe hapa hakuna matope itatuzuia tukihitaji hiyo gari yake. Na unafurahi sana, unaenda unafurahi na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba umempendea, umemtakia mambo makubwa na mazuri, akaweze kubarikiwa vile ambavyo wewe mwenyewe ungefurahi kama ni wewe ambao ungepata. Lakini shida tunakuwa nayo hasa sisi ambao tuko hapa, sisi ambao ni wa kabila hii yetu, ni kwamba sisi tunakuwa na kitu ambacho hakitaki kuona jirani akiinuka akiendelea. Haleluya! Tunakuwa na wivu wa ajabu hivi. Kuna watu wanaweza kuwa hawalali hata kwa sababu waliona jogoo, walisikia jogoo akiweka hapo kwako. Sikia tu jogoo usiku saa 9, sema hai, huyo jogoo si atazaa makuku hapo, hawa wataanza kula mayai. Vile vile anaweka huyo huyo ataanza kula mayai hivi karibuni, na samani hiyo jogoo ikufe. Na ukicheza anaweza pitia hapo akaitupia kitu ukakuta una jogoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu, kukosa upendo, kukosa kutakia jirani yako kile ambacho wewe mwenyewe ungependa kitendeke katika maisha yako, na kwa sababu ya kukosa ule upendo ambao unatakikana kulingana na maandiko, tunakaa tukiwa maskini, tunakaa tukiwa hatuna vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu naye hawezi kukupatia kitu ambacho haukipendi kikiwa kwa jirani yako. Hawezi kukupatia kitu ambacho hauwezi kukithamini kikiwa katika mikono ya jirani yako. Anataka kwanza uvalue kile ambacho ni cha jirani.
Na upendo wako wa kuonyesha, na Bwana naye anaguswa, anakujengea kama hiyo ama anakujengea nyingine nzuri zaidi. Ukiona jirani yako amenunua gari nzuri, unafurahi pamoja na yeye, na Mungu akiwa mbinguni anaguswa, anakupatia yako kama hiyo ama zaidi, nzuri zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba utavuna kulingana na vile ambavyo umepanda. Huwezi kupewa kitu ambacho haupendi, na unakuwa upendi namna gani? Ikiwa haupendi jirani akiwa nacho, hata wewe mwenyewe haupendi. Na kwa sababu ya kukosa upendo wa kupenda jirani, hata sisi tumejinyima vitu vingi. Haleluya! Tumejinyima kabisa vitu vingi, vitu vingi tumejinyima katika maisha yetu kwa sababu ya kukosa kupenda jirani vile ambavyo tunavyojipenda. Njia moja ya kuchochea vitu vya Bwana ni kuvitakia wenzako na kuwaombea mema. Haleluya! Ombea watoto wake wafanye vizuri, ombea watoto wake wakue wawe ni wabaraka. Ombea, ukiombea watoto wa jirani yako unajiombea mwenyewe. Ukipendea familia iliyo karibu na wewe mema, mambo mazuri unajifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu unachopanda utavuna, watoto wako watavuna yale mema ambao umeonyesha kwa jirani yako. Kwa hivyo mimi nataka Bwana atusaidie tukawapende majirani zetu, si kwa sababu ya kwamba tuko na vitu vingi vya kuwapea, lakini kuappreciate tu maisha yao na kuwatakia mema na kuwaombea mema na kupenda waendelee na wawe na maendeleo. Mambo yakienda namna hiyo, Bwana hatakupatia kibali na baraka juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulitakia jirani yako kuwa na mema katika maisha yako. Upendo ukiwa mahali, upendo ambao ni wa Mungu ukiwa mahali huwa haujifichi. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie. Nataka nizitaje kidogo zile sura za upendo ama staili za upendo ukiwekwa mahali. Maandiko inasema ya kwamba mtu ambaye apendi jirani yake hawezi kumpenda Mungu, na hii inapatikana kwa Yohana wa kwanza 4:20. Ikiwa upendo unaonekana mahali, basi Mungu yuko mahali pale. Ikiwa upendo haonekani mahali, Mungu hayuko pale. Na ni hiyo miezi 9 akibebanisha namna hiyo. Haleluya! Kibebanisha. Wanadharau mzazi, hawamsaidii. Mzazi saa ingine hana mahitaji mengi, hata meno yake si mingi hivyo. Haleluya, haleluya. Anaweza kuwa hata hawezi tafuna nyama, kwa hivyo hiyo gharama ya nyama imeondoka, ama sivyo? Manake hana meno, unamwambia mama using'ang'ane na nyama, kula tu yai moja. Hiyo si ni rahisi kuliko kilo ya nyama, ama sivyo? Unamwekea tu hapo, unanunua kastoko ya ninino, kastoko ya kreti unaweka hapo. Namwambia kuwa nakula hii nyama si mzuri, takuharibu hiyo meno imebaki. Haleluya! Naye anafurahi, amepewa na mtoto, na anajua hata usitembee, blanketi ni hii, weka hapa nyumbani. Haleluya, utulie, sihangaishwe na huku na huku na huku, tulia. Sawa sawa. Mama anafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wa mtoto kwa mzazi. Tunastahili kuwa na upendo, na it is a command. Mungu ametucommand tukaweze kupendana. Haleluya, haleluya. Na maandiko inasema jambo lingine ambao upendo unaonekana huko katika hiyo kitabu cha Yohana 1:2-5 ya kwamba upendo, yule ambaye ako na upendo huwa anaweka neno la Mungu katika maisha yake, ana keep the word of God. Mtu ambaye hana neno la Mungu hana upendo. Haleluya! Kwa sababu mpendaye unamsikizana na yeye na mnaelewana. Tuko pamoja. Upendo wa Mungu je, ni mkubwa namna gani? Nataka nimalizie na hapo. Maandiko inasema ya kwamba upendo wa Mungu katika Waefeso 3:19 unapita kiwango, all understanding, it surpasses all understanding. Yaani ni upendo ambao hauna mesha, huwezi kupima, Uanze kupima useme hii upendo wangu unafika tu kiwango cha kukupatia kalamu. Hapana, kwa Mungu hauko namna hiyo. Kwa Mungu ni wa kila kitu, haupimiki, ni umejaa, umejaa mbingu, umejaa nchi, umejaa kila mahali. Kuna sehemu nyingine nasema vile mbingu na nchi na zilivyo ndivyo upendo wa Mungu ulivyo. Haleluya, umejaa, ni upendo ambao haupimiki, upendo ambao umejaa. Paulo akasema iwe ni kwenda juu, iwe ni kwenda chini, iwe ni popote pale, upendo wa Mungu hauwezi kupimika. Na mimi nataka Bwana atusaidie tukajua kwamba umuhimu wa upendo, mambo ambayo yanayotendeka mahali ambapo upendo huko, kulingana na hiyo kitabu cha John 4:18, maandiko inasema where there is love there is no fear. Hakuna shida mahali ambapo pako na upendo, kuna shida, hakuna kuogopa. Na siku moja nikakutana na fundi mmoja akaongea kitu nikashtuka. Alikuwa ni fundi wa mjengo, sisi tulikuwa tunajenga naye wapi? Haleluya. Na akasema, alitaja mtu, alitaja mama mwingine akasema, ai, huyo anakaa, huyo vile ninamuona amefinyiliwa sana nyumbani. Haleluya, amefinyiliwa. Maana anakaa kama anakaa hana freedom. Yaani ni kama ako na fear. Fear, mahali ambapo hapana upendo huwa fear ni physical, inaonekana. Unaweza kuona mtu ambaye amefinyiliwa ukajua huyu kuna shida ya upendo mahali. Tuko pamoja. Lakini where there is love there is no fear. Watu wako wamefunguliwa, watu ambao wanapendwa, watu ambao wanapendana, wako na uhuru, wanafurahia maisha yao, wanatembea pamoja, wanacheka pamoja. Ukikuta wanaongea wako katika chumba kimoja, utafikiria ya kwamba kuna wageni, kumbe si wageni, ni wao tu, wana crack jokes, wanacheza, wanafurahiana, wanakuwa na uhuru kwa sababu there is no fear. Unashangaa huyu ni mtu ambaye hako free namna hiyo na mke wake, huyu ni mtu ambaye hako free namna hiyo na watoto wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu where there is love there is no fear. Watu wanaheshimiana, lakini hakuna hofu yoyote katikati yao. Wanajua wako nyumbani, wanajua wanapendana, wanajua wako pamoja. Haleluya! Na kwa sababu ya hiyo wanakulia katika, hata watoto wanakulia katika environment nzuri ya upendo. Kukiwa na upendo hawana fear. Kuna watoto ambaye hata kitu ikianguka chini hawajui waokote ama wasiokote, kwa sababu wanaishi maisha ya fear. Nimeona watoto wanaishi maisha ya fear, wanakuwa wana hata chakula kikiwa ni kitamu wanataka kukula hawezi kuongeza kwa sababu ya fear hapo nyumbani. Wazazi wanakuwa ni tera, wanakuwa na wanasema wanapenda watoto, lakini sasa freedom ya watoto iko wapi? Najua mtoto anastahili kuwa mtoto tu, ama sivyo? Mtoto ni mtoto, kula kisukari kidogo. Juzi nilikuwa na kamjukuu hapo nikakafundisha kupaka kidole mate kidogo na kubofya. Kabofya sukari hapo na yeye. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mtoto ni mtoto, ama sivyo? Na akafurahi, akaenda akasikiliza, akarudi tena na kidole kake hivi. Kadunga, katoka na kasukari kiasi yake. Haleluya. Watoto wafurahie utoto wake, ama sivyo? Akianguka asitukane, si yako kwa anakuwa, ama sivyo? Kama anaonea awekelewe mkono na apelekwe si. Lakini apewe nafasi pia ya kucheza na wenzake. Hakue. Si ni sawa? Sio kumfungia anakuwa hawezi ku make decision. Na hiyo ndio shida ambao watu unakuta mtu amekuwa ni mtu mzima lakini hakuonyeshwa upendo, amefinyiliwa. Amefinyiliwa kabisa katika familia. Anakuwa hana kuweza kuwajiamulia chochote. Naishi maisha ya fear. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo where there is love there is no fear. Hiyo ni kitu ambacho ni kitu ambacho tunastahili kushika. Wakolosai 3:14 inasema pia ya kwamba mahali ambapo pako na upendo pako na umoja. Mahali pako na upendo pako na umoja. Mahali upendo huko pako na umoja. Si ni sawa? Sote tunahitaji umoja. Tunahitaji kuwa na umoja.
Maandiko inasema katika Zaburi ya 133 ya kwamba palio na umoja hapo Mungu anaachilia baraka zake. Nakuta upendo umezaa baraka kwa sababu ya umoja wa kifamilia, umoja wa kanisa, kwa Mungu anaachilia baraka juu ya maisha yetu. Haleluya. Na pia maandiko inasema upendo ni msingi wa utakatifu na utauwa katika maisha yetu. Misingi ya utakatifu ni upendo. Ukiwa na upendo, hiyo ni msingi mzuri wa utakatifu katika maisha yako. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuweza kuwa na upendo. Jambo lingine ambalo nataka kusema, maandiko ukisoma Wakorintho kwanza 13 mstari wa 8 inasema love never fails, na hapo Yohana wa kwanza 4:12 inasema God abides in us, wakati ambapo kuna upendo. Na Peter wa kwanza 4:8 kifungu cha 4 mstari wa 8 inasema love covers a multitude of sins. Mahali ambapo papa na upendo hapahesabiwi makosa. Makosa yanahesabiwa mahali ambapo hakuna upendo. Na unaweza kuhesabiwa tu makosa mengine ukashangaa, mahali hakuna upendo. Hey, takumbushwa tu vitu ushangae. Unahesabiwa, tulihesabiwa, tukahesabiwa, tukahesabiwa tumejaa fire, vitu ambavyo havistahili, vinastahili kuwa vilisaulika kwa sababu ya upendo. Maandiko inasema love covers a multitude of sins. Mahali ambapo pako na upendo, zile makosa ambazo zinatendeka huwa zinakuwa ni kama hazina nguvu, hazihesabiwi, zinamezwa na ule upendo ambao unaendelea. Kwa hivyo nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba Bwana atusaidie sisi ambao tunaishi siku za leo, kwa sababu Yesu anakuja, akuja kuta watu ambao wako na upendo katikati yao, vijana ambao wanapenda wazazi wao na wanaowathamini, wazee ambao wanapenda wake zao, kanisa ambayo inapenda washirika. Kuna wachungaji ambao hawapendi washirika. Ukiangalia matendo vile ambavyo wanavyowatreat, nilienda mahali kuhubiri na kukawa kuna mhubiri mmoja aliyehubiri mbele sijui baada yangu, na nikashangaa vile ambavyo alivyowafanyia wale watu, ilikuwa nimewaonyesha upendo. Haleluya, haleluya. Nikashangaa, anawachapa, anawaangusha, anawaruka, naangusha mwingine pande ile, wengine hata huko kwa congregation huko, watu nimewatreat vizuri, nikawafundisha vizuri, akawa tena. Nikashangaa sasa, nayo hii nayo ndio gani? Haleluya, haleluya. Nikashangaa, nikasema hao si ni watoto wa Mungu, unastahili kuwaheshimu, ama sivyo? Watoto wa Mungu wako na roho wa Mungu ndani yao. Handle with care, ni kama mayai, si ni sawa sawa? Ni watoto wa Mungu, waheshimu. Hey, nikasema na hiyo huduma nayo pia itatupeleka mbali, si ni sawa sawa? Nikajua sasa kuna upendo ambao saa nyingine hauko mahali, naweza kukosekana vile ambavyo sasa matendo ndio inaonyesha level ya upendo. Amen, haleluya. Kwa hivyo Bwana atusaidie tukaweze kupendana, tukaweze kuishi maisha ya upendo, na pia upendo huwa unaleta identity katika maisha yetu. Mtu ambaye ako na upendo huwa ana jina la upendo. Haleluya. Kuna watu tunajua tunawazungumza hata hapa kanisani, tunasema hai, huyo amejawa na hii na hii na hii, ako na neema ya hii. Haleluya, haleluya. Manake kitu kiko sisi itaonekana tu, itaonekana. Hasa mchungaji anaona vitu vingi, si ni sawa sawa? Na si kwamba anaona vile vibaya, anaona vile vizuri. Haleluya. Kwa hivyo upendo utaonekana ukiwa katika maisha yako na it will work for you. Kwa hivyo tutafute kuwa na upendo, na tunatafuta kwa njia gani? Tunatafuta kwa njia ya kumuishia Mungu, kwa sababu upendo unatoka kwake. Haleluya. Na kujaribu kabisa tujihesabu Najua kiburi ndio adui wa upendo. Kiburi, kujisikia kwamba wewe ndio unayefaa, wewe ndio uko hivi, wewe ndio uko vile. Hapana, make sacrifices in your life. Saa ingine unajichallenge, najua unaweza kujichallenge uone upendo wako uko na huu ni wa kiwango gani. Si ni sawa sawa? Ukajaribu kufanya kitu, kajaribu kufanyia mtu kitu, kajaribu kufanya mambo ambayo ni ya kujinyima, utingize upendo kama uko ndani yako, uone kama uta overcome, uone kama utafanya kitu ambacho si cha kawaida. Ujichallenge. Maisha ni kujichallenge. Useme je, huyu jirani yangu naweza kumfanyia nini? Naweza kujinyima kiwango gani kwa ajili ya huyu ambaye ninaompenda? Ni kitu gani ambacho ninaweza kufanya? Kama Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yangu, nikiwa mwenye dhambi, nikiwa sifai, nikiwa si wa kupendeza, huyo jirani ambaye mnateta na yeye kila wakati, wewe ni kama yule ambaye Yesu Kristo alikupenda ukiwa huyo huyo jirani yako unayeteta na yeye. Ni wakati gani ambao utajinyima kwa ajili yake, akuone umekuja hapo nyumbani kwake, ashangae, aseme na huyu tumepigana asubuhi, anakuja kufanya nini? Amwambia, hai, mimi ninakupenda jirani yangu, hata kama tumeteta asubuhi, hiyo usihesabu kama ni kitu, ni hali ya kuishi tu, lakini ninakupenda na nimekuja tu fellowship kidogo. Haleluya. Mwambie ile asubuhi sahau hiyo, hiyo ni mapito. Watu wakiwa pamoja lazima watakanyangana. Tunaokikanyanga tena tutarukiana. Haleluya. Namkumbusha, lakini unamwambia wewe tunapendana. Si ni sawa? Hivyo hivyo tu na unajua upendo unatafutwa. Haleluya. Unatafutwa kwa bidii, unatafutwa. Na ukitafuta vizuri utaupata, hata kama ni kwa adui, unanyenyekea. Namwambia wewe usijali, mimi hata hivyo vile unaniona nakupenda, kupenda. Nakutakia ukajua ile mambo kwanza na nakutakia utashangaa. Haleluya. Na hivyo hivyo mna reconcile na unamsaidia na unaweza kujitoa kwa ajili yake, kuonyesha upendo wa Kristo katika maisha yake. Nyumba ya Mungu watu wamejenga kwa sababu hawaoni upendo uliokamilika. Kila mmoja wetu anaweza kuonyesha upendo at your own level. Onyesha upendo at your own level. Haleluya. Kwa wale watu ambao wako karibu na wewe. Kianza hapo nyumbani kwako, kuonyesha watoto, kuheshimu watoto, kuishi maisha ambayo watakulia katika upendo. Na hapo katika familia pia unakuwa uvumilivu hata hali zikiwa namna gani. Wengine wetu tunafurugikana kule nyumbani, nakuta kanisani tumeenda tumeabudu vizuri na tumerudi nyumbani, vita vinaanza tu hapo mlangoni, majibu. Haleluya. Nasema sasa nayo hii ni kisirani gani? Hii ni pepo gani sasa Bwana ulinipatia? Hapana, si pepo. Onyesha upendo kiasi. Si ni sawa sawa? Mambo yatarekebika kwa sababu ya upendo. Mahali palio na upendo hakuna lawama wala makosa haihesabiwi. Na nyenyekea, mnapendana na mnaishi hapa ulimwengu huu. Wapendwa, hatuna siku nyingi za kuishi hadi miaka 300 ama 900 kama zile za Matusela. Hapana, hakuna. Si ni sawa? Ni kiwango nilipewa 70. Sione kama ni mingi hivyo 70. 70, unajua wengine wetu hatuko mbali hivyo. Si ni sawa? Ama sivyo nyanya? Shesha anajua. 70 iko tu hapa inabisha bisha. Haleluya. Naona shikilia soksi za miaka sijui ngapi. Haleluya. Sionyeshane upendo tu, na hiyo nafasi ulionao uonyeshe upendo. At least ukienda mtu asikie ya kwamba alipendwa, akukumbuke na ile shati ulimpatia, akukumbuke na ile kitendo ambao ulimtendea, anaendelee na kusambaza kwa sababu ulimfundisha kuishi maisha ya upendo. Haleluya. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaweza kujiamulia, kasema kwamba na hii hali nayo ya kukaa kushikilia nitaenda nayo mpaka wapi? Sawa sawa. Na unaanza kusambaza upendo, upendo, upendo una gharama, saa ingine tunalipia, saa ingine upendo unaonyesha tu na matamshi.
Namtamkia mtu kitu anashinda akifurahia siku nzima. Hiyo si ni upendo? Ama unampatia tu kwa kitu. Wakati mwingine mahali nilifanya kazi nilikuwa ninanunua tuperemende, nilikuwa nanunua kwa supermarket, tulikuwa ni a bit unique, tutamu tutamu, haleluya. Nilikuwa natembea nato hapo kazini, naingia hapo asubuhi, nikiwa hapo naangalia mtoto namna hii, napatia kamoja tu, si vile ingine narudisha mfukoni, kwa unatoa kwa kitu. Haleluya. Anashtuka na anafurahi, anashinda akifurahi. Kesho akiniona anaangalia kama nitafanya hivyo tena. Haleluya. Mmoja akaja akaniambia, Daudi, ulikuwa unajifanya na hizi peremende zako, nimejua mahali zinanunuliwa. Kanipatia kamoja. Haleluya. Na sikuwa ninajifanya, silikuwa ni zangu. Zangu na kupatia kamoja tu, kamoja, lakini ya upendo. Amen. Upendo unaweza kuonyesha na njia ambayo haina gharama kubwa, na Mungu akagusa moyo wa Mungu na akaleta baraka nyingi juu ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo Bwana hatusaidie. Upendo ni muhimu, anza kupractice. Huenda ukawa hukuzaliwa nayo kama mimi, lakini unaweza kuanzia mahali na ukaendelea na kujifundisha na kufundisha watoto wako na kufundisha wale ambao wako karibu upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Nitafika hapo, naona niko na mambo mengi ambayo ningeweza kuzungumzia, lakini inaweza kuchukua muda mrefu. Lakini nataka ukumbuke na ukienda nyumbani, wacha nikupatie mahali ambapo sikugusa ukaweza kusoma. Nenda ukasome Luka 10 kuanzia mstari wa 25 mpaka 37. Inaitwa The Parable of the Good Samaritan.